Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja. Huyu ni msanii mchanga ambaye ana mafanikio makubwa sana na kiukweli amekuwa akijitahidi kufanya revolution au mabadiliko kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Ni Leopard Poemz au kwa jina lingine unaweza kumuita Chui, mwenyewe ndivyo anavyojiita hivyo. Sasa siku zinavyozidi kwenda, nimekuwa nikiwaambia kwamba nitakuwa nikiwaletea zile updates kutoka kwa Leopard Poemz ambaye kiukweli hapa karibuni alikuwa na issue za Ragos na nini na vitu kama hivyo, collab za nje na nini. Nikasema tutapata muda wa kuweza kukaa naye na kuweza aweze kutueleza experience ya kutoka hapa kwenda Nigeria kufanya kazi na msanii huyo ambaye yuko Nigeria, na of course sasa hivi amesharudi yuko Tanzania. Kiukweli mambo yake ni moto na moto unakuwa ukiwaka kabisa, kwa sababu sasa ameweza kufungua studio, yani kwa maana ya kama unakuwa unahitaji mambo ya video lakini music, kama wewe ni msanii mchanga ambaye kiukweli unakuwa una ndoto ya kuweza kufanya mziki na hauelewi utafanya wapi, basi Leopard Poemz ndio anakuwa akikupa kila kitu kabisa. Mambo yanakuwa yanaenda mukide na bomba kabisa. Unaweza kumfollow kwenye Instagram yake ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kujua ni wapi ambao unaweza kupata huduma ya kuweza kufanya mziki mzuri, mziki bomba. Ebana, ni Leopard Poemz, ndio mambo yanakuwa yakifanyika vizuri sana. Sasa nitawasogezea clip ambayo amekuwa akimueleza au akieleza kwamba ni rebo ngapi ambazo zinafanya vizuri sana. Yeye mwenyewe ameweza kukiri na kuzungumza kwamba rebo ambazo zinafanya vizuri Tanzania ni Wasafi, kwa maana ya WCB Wasafi. Lakini akasema Konde Gang ambayo yeye amesema wanafanya vizuri, lakini watatu ni yeye mwenyewe ambaye anasema ni Leopard Poemz Entertainment ndio wamekuja kwa moto na wanafanya vizuri sana. Sasa hizo ni kama Ali Kiba kamkataa vile na nini, kama hatambui au haoni kama ameweza kusaidia vijana. Sasa hebu twende tukaone hili bonge moja la video ambayo alikuwa katika studio zake za Leopard Poemz, ambapo amekuwa ameiweka wazi kabisa na amezungumza ukweli. Tuione alafu tutarudi niweze kueleza kitu.
Bwana Leopard Poemz hapa Wabongo anaipenda kuniita Chui. Kwa mara nyingine tena ndugu zangu, nipo hapa mbele yenu na waelekeza kwamba tumefungua kampuni ya Leo Sound. Leo Sound bwana, watu wengi sana wameanza kuisikia muda mrefu ila hawajajua inajihusisha na nini. Leo Sound ni lebo lakini bado hatujaanza kusaini wasanii, ila tupo kwenye mpango wa kuanza kusaini wasanii. Ushaona bwana. Haitupi wasiwasi kwamba lebo zingine kwa nini zinavunjika. Mfano kama wasanii wa Ali Kiba wamesambaa juzi kati, tumesikia sikia kwamba wamesambaa, lakini sisi haitusitui kabisa. Hii ni lebo iliyokamilika kabisa kwa ajili ya kuweza kupush muziki wetu tu uweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tutaanza kusaini wasanii muda si mrefu, ila kwa sasa tumeweka kama sehemu ambayo msanii unaweza ukaja kufanya kazi ya muziki, kurekodi na kufanya video, kila kitu, photoshooting, everything is here. So ni kwamba manake sasa msanii wa aina yoyote anaruhusiwa kuja kujiunga na sisi tukaanza kufanya kazi naye, shana vizuri. Japo hata kama haujafika hatua ya kusainiwa, unaweza ukajiunga na sisi ukafanya kazi na sisi. Shaona bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza, wakinichatia DM, bwana, hivi au wao wasanii wa Ali Kiba hao akina Killy na nani na Uchidi au ndo wanakuja kwenye lebo yenu? Shaona. Nimekuwa na chat nyingi, maswali mengi kutoka kwa watu mbalimbali wakiwa wanauliza, bwana, Kings Music imevunjika, alafu wewe juzi kati umeongelea kuhusiana na kufungua lebo nyingine inaitwa Leo Sound. Inakuwaje kuwaje hapo? Na hapa mjini lebo ambazo zipo imara kabisa ni tatu tu, ambayo ya kwanza WCB, ya pili Konde Gang, alafu ya tatu ni Leo Sound. So watu wamekuwa wakijiuliza hawa wasanii wa Ali Kiba wametoka kwenye lebo yao ya Kings Music wanaenda wapi? Watu wengi wana wasiwasi labda na Leo Sound present labda kwamba imefanyaje, imewateka wale pale au imewarubuni, kwa wabongo wanasema imewarubuni. Hapana, mtu arubuniwi mtu mkubwa, na hilo Kama wataamua kuja Leo Sound tutaliweka wazi, tutawajulisha ndugu zangu, mashabiki zangu, mmekuwa mkiuliza maswali mengi. Nawapenda sana, sina mengi ya kuongea. Ni hivyo tu, Leo Sound unakaribishwa sana, kila aina mtu, karibuni.
Natumaini sasa umeweza kuona Leopard Poemz kiukweli ameweza kufunguka akizungumza hasa kuhusiana na wasanii kutoka Kings Music, kwa maana ya wale wasanii wa Ali Kiba kutoka na nini na vitu kama hivi hapo. Pengine amesema anaweza akawa manage na vitu kama hivyo. Mmeweza kumsikiliza mwenyewe akizungumza au akieleza kila kitu ambacho kinajiri. Sasa maoni yako ni yapi mwana TZ Time Online TV? Najua wewe ni wa kwanza kutoa maoni kupitia akaunti yako ya TZ Time Online TV. Fanya kutia maoni yako kabisa. Basi mimi na job nzima ya TZ Time Online TV tutakuwa tukipitia kabisa. Like, comment, share ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Basi anakuletea maneno kwenzi na kuntu ya dhahabu ni mimi Director Tanda on Instagram, the man of the people, by the people, for the people. Tukutane tena baadaye.
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba 1.